Mke wangu, hebu kanichukulie maji.
Kwani huwezi kwenda kuchukua maji dukani? Mpaka mimi ninyanyuke nikae wewe kama naangalia TV.
Mke wangu, mbona hivi?
Wewe, unajua usinichoshe na usinishughulishe. Nimechoka. Kwa hiyo wewe nyanyua miguu yako nenda kachukue maji ukae unywe. Usinisumbue.
Mosi na wewe, usikamchukulie mume wako maji ya kunywa.
Na wewe nyamaza ya kuhusu.
Shemeji, kwa kuchukulie maji ya kunywa.
Mke wangu, sio vizuri mbele ya mgeni.
Nyamaza bwana.
Shemeji, maji ya
Haya, asante.
Mimba ya mganga sio miujiza, ni kilio cha waliodanganywa. Amka dada, usidanganyike tena, huo sio tiba, ni mateso ya dunia. Mimba ya mganga sio
Halo kaka.
Halo dogo.
Kaka, mama kazidiwa huko.
Ah, Yesu wangu. Mama kazidiwa?
Ndio kaka, unafanya chapu uje.
Ah, ngoja nije sasa hivi hapa.
Sawa kaka, wahi pata gari hapo.
Sawa dogo, nakuja.
Yaani ungefanya chapu uje kaka.
Haya.
Sikiliza jamii, sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego.
Ndio mama, karibu mama.
Asante mganga. Mganga, mimi nina shida kubwa sana. Kila mwanaume ninayempata ananikimbia kisa siwezi kuzaa mganga.
Tatizo dogo mama.
Kweli?
Imeisha hiyo.
Mimi nitagharamikia gharama yoyote mganga, yoyote ile, mimi niko tayari. Nataka mtoto.
Ui. Mama, mbunyule mama, mbunyule. Ngoja kwanza mama. Dino kwelo ya, dino kwelo ya. Usiogope mama, hapa naangalia shida yako ni nini nijue mama. Sogea kidogo mama, sogea kidogo. Tulia hapo hapo, tulia mama. Na nyosha miguu vizuri tuangalie. Mama, niangalie usoni kwanza, usinione aibu. Umevaa chupi mama?
Mimi chupi tena?
Tunataka tuangalie kitumbua kimevimba au la mama.
Yaani nikanunue kitumbua?
Nikiweka hapo ndio nitajua kinachoendelea bi mkubwa. Usiogope, sawa?
Sasa hapa tena.
Kama hutaki mama ondoka, kuna wateja wengine wanataka kuja kupata matibabu mama.
Lakini mtoto si nitapata eh?
Ni mtoto utapata. Nataka niangalie kwenye darubini yangu mama.
Aya. Si tunaenda tu.
Wewe. Kuna wateja nje wanasubiria, kama hutaki nyanyuka ondoka bwana.
Mimi nataka, si ndo nakwambia kama vipi tubolt hata pikipiki.
Pikipiki ya babako pumbavu. Aleti hapo. Upiru, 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 Mama, kitumbua kimenona mama. Kina mafuta mama. Mtoto anakuja muda si mrefu.
Kiume wa kike?
Tulia niulize wakulungwa. Wakulungwa anasema kizazi chako kina chongo mama. Yani kimeinama.
Sasa si ndio kiinue?
Itabidi niingize mtalimbo mama. Nipake dawa kwenye mtalimbo afu nikuingilie mama. Kama upo tayari imeisha hiyo.
Kule kwangu kuko wazi sasa hivi, hata mama wangu hayupo wala rafiki yangu hayupo.
Hapa hapa ofisini kazi inafanyika mama. Namaanisha nipake dawa kwenye mtalimbo mama.
Ah, ule mti.
Mti gani tena?
Uko kule nyuma kwetu.
Wapi?
Sasa si ni ule mti wa mtarimbo unapaka dawa.
Acha ujinga pumbavu wewe kenge. So mtalimbo huo. Mtalimbo original wa kwangu mama.
Original unauza bei gani?
Huu hapa. Hauuzwi, ni bure tu mama, tiba unapata hapa.
Alafu naenda kuoga.
Pumbavu kuoga hapo, kuna bafu hapa. Kuna bafu hapa. Hakuna cha bafu hapa, ni nipake dawa mama. Alafu nikuingilie huko kwenye tendegu mama.
Ah, nyumbani kwangu kuko wazi. Niko na rafiki yangu tu.
Kuko wazi. Yupo kitumbua humo. Ukichelewa nitakufukuza hapo.
Mimi mtoto nataka.
Haya basi imeisha mama, ngoja.
Mganga, mbona kubwa?
Kubwa ya babako pumbavu. Eka vizuri mama. Mama. Mama.
Asia, nimemisi mganga wangu.
Umemisi mganga tena?
Nimemisi kishenzi yani.
Yaani wewe kabisa, tuna mume wako jamani.
Mume hiyo kuiyo. Yaani mganga kanikaa hapa. Yaani ninavyotamani ubaba aondoke tu. Yaani ananikera. Ananikera, natamani tu apate safari tu aondoke zake. Ili niende kwa mganga wangu nikale bata.
Mosi mke wangu. Nipata taarifa kutoka kwa mama sasa hivi hapa. Mama kazidiwa sana, inabidi twende chapu haraka.
Kwa hiyo mi daktari au? Kwamba nikienda mimi ndo atapona. Si wewe ndiye mwenye mamako?
Mke wangu Mosi, twende tukamuone mama kwa kazidiwa.
Unataka nikujibu nini? Au mimi niende wapi? Mimi daktari.
Sio vizuri Mosi. Nenda kamwangalie mamake. Kwani si ndo mamako huyo?
Kwa hiyo na umekuwa mtu ana saa au shauri. Si uende nao kamuone kama unataka. Kinakuwasha nini?
Hapana, sio hivyo. Umekosea. Shemeji, twende nikusindikize.
Sikiliza jamii, sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizo.
Ndiyo dada, niambie mama.
Mganga, na kwa nimetoka kutafuta dawa, mambo sio mabaya.
Kama kawaida yangu kwa ajili ya kuwatibia wateja mama.
Mganga, mimi nina shida moja. Mimi kwenye mzunguko wangu wa damu sioni siku zangu kabisa.
Pole sana mama. Je, ushawahi kwenda hospitali kuangalia ukajua nini tatizo?
Nimeenda hospitali na nimepimwa, nimekuta sina tatizo lolote.
Kwa hiyo unatakaje mama?
Mimi nilikuwa nataka kama inawezekana unisaidie.
Subiri kidogo kwanza niangalie kwenye darubini yangu. Hebu zunguka kidogo hivi niangalie kwanza.
Mganga, kwenye kuzunguka tena.
Mama, tatizo lipo nyumbani kwako mama.
Nyumbani kwangu tena?
Kuna jirani yako pale anakuletea mtima nyongo mama. Kwa hiyo natakiwa nije kukutengeneza dawa pale nyumbani kwako mama.
Sasa mganga, itakuwa lini?
Wiki ijayo mama.
Mbona wiki ijayo mbali?
Nina wateja wapo wengi sana pale kwa ajili ya matibabu.
Mimi nilikuwa natamani hata kesho.
Usijali basi, nitajitahidi kesho asubuhi nitafika mama.
Sawa mganga, haina shida.
Haya sawa, asante.
Sikiliza jamii.
Ndugu yangu, leo ndo umeamua kuja kunitembelea.
Usinajua tena mambo ya weekend, sijaingia kazini, nimefanya pilika zangu mbili tatu, nimemaliza. Niko na bora nije kwa udugu wangu kidogo nikuone.
Karibu.
Naona shoga yangu ofisi imetaradad, imenoga kweli mpaka kitivi mpenzi. Mambo ya shemeji yangu haya naona. Anavyokupenda.
Sawa. Ananipenda.
Acha mambo yako bwana.
Simpendi, unaona kama ungejua. Baba simpendi yule.
Imekuwa hayo tena.
Baba anamchukia.
We.
Kuna mtu wangu kanikaa hapa.
Penzi jipya tena.
Natamba nao mjini.
Shemeji yangu jamani ajishushu kama korote haya shoga yangu kweli.
Yeye ninapokuambia yule baba pale nyumbani. Kwanza kitandani hakoshi kitu. Kitanda.
Usiniambie.
Yaani hata kuongozana naye barabarani pia naona shida.
Basi shoga yangu nisikuboe, haina shida.
Mambo yako tena.
Tutaonana siku nyingine mpenzi.
Karibu.
Haya, asante.
Haya poa. Toi bwana.
Au usijali. Usijali.
Sikiliza jamii. Sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizi.
Tumbo. Wewe nini tena? Tumbo.
Tumbo inakuuma.
Jamani, tumbo inaniuma.
Wewe, huyu ana nini? Wewe jiji kazi jamani.
Tumbo inaniuma. Tumbo. Inuka basi nyumbani. Ah, tumbo inauma. Ni kazi.
Nye. Mwacheni.
Sawa.
Marahaba, mjambo we.
Hatujambo.
Shida nini hapa?
Mtaalamu, dafa tu mwenzetu tumbo imeanza kumuuma.
Kwa hiyo mnatakaje?
Naomba umsaidie rafiki yetu.
Ah, be binti. Unaitwa nani?
Naitwa Daji.
Daji. Una miaka mingapi?
15.
Mama. Watoto wa 2000. UTI.
UTI?
Ndiyo, UTI sugu hii.
Sawa, tukope naomba msaidie rafiki yetu.
We binti, upo tayari kusaidiwa?
Niko tayari.
Sawa, nitamsaidia, msijali, sawa.
Sawa.
Mimi ndio kiboko wa kutibu UTI sugu. Binti, muona kile kichaka kile? Amka twende nikakupe dawa.
Kama kufuri pumbavu. Ah, twende. Nyie subirini hapa hapa, subiri hapo. Subirini. Twende huku.
Sikiliza jamii.
Nashukuru sana kwa upendo ulioonyesha kwa mama mzazi. Naomba uendelee na moyo huo huo uliokuwa nao.
Haya, haina shida shemeji yangu. Kuja nikapumzika.
Sasa bana ngapi tena? Tuko kaongelea kule vizuri tugafa kufika hapa tumbo na mtu mdogo kwa ni anaume watu wazima. Mganga. Mwenzetu yuko wapi?
Msiwe na haraka kama mnaoga nje. Subirini anakuja sasa hivi, sawa?
Sawa.
Binti, njoo hapa.
Mganga, mbona uko na majani kichwani?
Haiwahusu.
Wewe amekutibia? Kwani unajisikiaje sasa hivi? Sasa najisikia vizuri. Kweli? Kweli. Haya, twendeni.
Nyie. Nimekwambia haiwahusu. Au wewe unataka nenda kupaki dawa?
Hapana.
Na wewe unataka nenda kupaki dawa?
Hapana.
Sawa. Haya, nendeni nyumbani kenge nyie.
Shukrani.
Shukrani niyo kwio. Kamwambie baba yako. Kamwambie baba yako. Kenge.
Sikiliza jamii, sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizo. Aliahidi uponyaji kwa
Shemeji. Njoo mara moja.
Shemeji vipi?
Shemeji yangu, naomba uniambie ukweli kuhusu ile mimba ya kwangu au sio ya kwangu? Kwa sababu mwenzio anaposti hapo kwa bichi, picha yupo na mtu.
Lakini si nilikwambia sina ninachokijua.
Sasa kwa tunafanyaje shemeji yangu? Wewe niambie ukweli kuhusu ile mimba. Kama sio ya kwangu niambie nijue.
Shemeji, mimi nilikwambia sijui chochote shemeji yangu. Yaani wewe shemeji unataka kuniweka mimi kwenye wakati mgumu. Mimi sitaki kugombanisha ndoa yenu. Juu si uliniuliza, mimi sijui shemeji yangu. Sasa shemeji, nikikwambia na mimi swala langu utakubali?
Mimi nakubali shemeji, usio na shaka.
Kweli?
Eh, shemeji, wewe usio na shaka.
Sikiliza nikwambie shemeji yangu. Kweli ile mimba sio ya kwako.
Aya. Mimba ya nani?
Sasa shemeji, mbona unaanza kuchanganyika? Mimi sijamaliza kukuambia.
Mimba nani? Mimba nani?
Ile mimba ni ya mganga.
Aya, mimba ya mganga tena.
Sasa shemeji ndio nini sasa, mbona hivyo lakini na kwa kasi mtoto wa kiume? Najua kila kitu.
Aya. Mimba ya mganga shemeji.
Ya mganga ndio.
Nifanyeje mimi kuhusu mke wangu huyu?
Sasa shemeji, mbona hivyo unaona unalialia nini lakini? Wewe si ni wakati unataka shemeji yangu. Mimi nakutaka.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao Pita, lakini mtoto hatokea hata kidogo. Ndani ya nyumba vilio vitawala, maneno ya watu yakachoma kama moto. Mama mkubwa akawa mkali sana, kila siku lawama juu ya mwanamke. Unakula bure ndani ya nyumba hii, mtoto huwezi kuzaa hata mmoja. Moyo wa dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Alidhani ni dawa ya uzazi, kumbe ni siri ya giza. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Mganga kasema masharti ni mazito, dawa lipa.